Tuko naye Habibu Othman na yeye atuambie furaha yake kwa kiasi gani ameenjoy kupata burudani nzito ya dakika 90, lakini ushindi mkubwa wa mnyama mkali wa mwituni Lunyasi. Mimi naweza nikasema ni kama mnyama alikuwa na hasira kuondokewa na Bob Junior, yule mnyama Simba aliyefariki kule katika mbuga ya Serengeti hapa nchini Tanzania. Lakini sijajua kama ni ishara namna gani kwenye haya magoli 7 ambayo amepata hii leo. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jack Kivoice. Habibu Othman Bigi, tuambie mwanangu furaha yako.
Naam. Rabbaika ya Zubair Mputa.
Niambie.
Napenda nisemaje kwamba Simba mkali mnyama mwituni alitega tego moja kubwa sana dhidi ya Horoya, kwamba lile tego tulilotega hata kama angekuja mnyama tembo itakiwa lazima anase mzima mzima.
Alitega mtu
Sasa nani Horoya?
hata angekuja tembo
Horoya nani?
mtoto mdogo
Tunaambiwa kwamba ukishinda leo unaingia robo nyumbani, haijalishi ushindi wa goli gani. Hata kama tungepewa Ahli ya Misri, Wydad Casablanca mabingwa wa hii kombe la klabu bingwa Afrika, hata kama tungepewa Mamelodi Sundowns, itakiwa lazima leo ashonewe sanda, aveshwe, wachague kwamba wanazika au wanasafirisha.
bado mngenyonya
Kwa hiyo mimi nasemaje, ushindi tulioupata sio wa kubahatisha, ni ushindi ambao kwa mipango mikakati ambao viongozi, wachezaji, mashabiki, wanachama, matawi walijipanga kwamba hatutaki dharau, tulileteana dharau dhidi ya Raja, lakini tukajiuliza dhidi ya Viper, tukamuuliza tena Viper hapa, tukakaa sehemu nzuri.
wao wenyewe,
Leo tumepewa gemu ya mwisho tuweze kushinda ili tufuzu, kwamba kitu kinachoitwa dharau hatujakitaka, na ndio maana tumemdhihirishia Horoya kwamba hatuhitaji dharau.
hataki,
Tumempa kipigo kizito sana cha goli 7. Hakuna yeyote anaweza kumsemesha mwenzie kuanzia kwenye basi kwenda hotelini wala kutoka airport kwenda huko wanapoenda. Hakuna wa kumsemesha mwenzie.
Hakuna kuongea na mwenzake, na ndio maana alianza vurugu ndani ya dakika 90.
Yaani ile ni surprise. Nakwambiaje? Tumewa surprise kwamba walitufunga goli moja kwao. Lakini mimi mwenyewe nikajua kabisa kwamba ni mpira tu, lakini ni game ambayo tulikuwa tunaimudu kuwafunga hata kule, lakini kwamba tulifungwa tukakubali. Lakini leo tumewadhihirishia kwamba Simba ni timu kubwa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, na ndio maana tumeshinda goli 7. Pia tumechukua kitita.
Cha mama sasa
Yaani sio tu pesa, kitita
kimzigo
milioni 35.
watu wametafuta siku nyingi.
Gerson Msigwa alitoka pale before kabla dakika mpira kuisha kwanza, alikifuata akamwambia Simba mbona kunidhalilisha? Yaani tuambie hela nyingine waifuate.
Ambia serikali ina hela
Yaani tuambie hela nyingine waifuate Ikulu.
inakuwa sio.
Akasema sio kweli.
Kwa hiyo inakuwa sio.
Mzigo keshi man, tumekubaliana keshi mbele ya kamera. Akatoka chap. Ndio maana ule mpira baada ya kuisha kwanza watu wakawa wanamsubiri subiri Msigwa wa kwanza arudi.
Wanamsubiri Msigwa vipi mbona kalanyoya?
Akuwaza. Yaani akuwaza. Akajua labda 15 20 hivi. Kamba mnyama kapaniki. 35 mzee.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio maana zile change pale zimefuatwa kwa mawakala, zilipa kwa simu, unajua hatari. Kwa hiyo mimi nisemaje, unajua mzee, sisi tumeingia robo, afu tuna game moja.
Sasa.
Tumeingia robo, afu tuna game moja. Nilikwambia game zidi ya Raja tunakwenda kupeana gwala na wanangu.
Tumeenda wote.
Nilikwambia game zidi ya Raja sisi tumewashika shati kwamba wanetwe, nyinyi mmefuzu ila sisi tupo nyuma yenu.
Tumesafiri pamoja. Tunakwenda pamoja.
Leo tumefuzu pamoja, lakini pia niliwaambia kwamba tunakwenda kule kwao Morocco tukiwa tumevaa suti, tukiongozwa na mwanetu Ali Salim Jimison Mwanuke, wanangu wote akina Israel Patrick Mwenda, wanangu wote unaojua akina Erasto Nyoni, akina Nasolo Kapama, wazee ambao wale, kwamba tunakwenda kumzingua Raja Casablanca, kwa sababu najua tuna kibarua kizito, maana si kwenye kundi letu tutashika nafasi ya pili.
Wale ambao walikuwa hawapati nafasi ndio unaenda kuwaonyesha. Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Haipingwi hiyo. Tuna imani tunakutana na mshindi wa kundi lolote ambaye nafasi ya kwanza, awe Mamelodi, awe nani.
Hamna utani naye.
Si atakuja Lupaso?
Amwazi.
Si atakuja hapa?
Yaani shida ni kwamba si atakuja nyumbani.
Si mipango yetu ambayo tunaipanga sasa hivi.
Si atakuja sebuleni.
Atakayekuja tumuongezee kifurushi hichi.
Sebuleni hapa.
Yaani akijichanganya kupunguza hapa punguze moja. Sasa tufunga ngapi kwake au tutaanzia wapi kwamba sina mpiga mtu 6 au 5 au 7 hapa. Awe Mamelodi, awe nani, awe wa idadi kwamba jue nikwambia kitu.
Aje yoyote.
Si mwaka naona kabisa ligi kuu hizi pointi 8 tunaweza tukazishinda, lakini ni mlima mkubwa. Sema tunaupanda kijeshi, si unajua?
Unyama.
Lakini huku tulipokuwa huko au mwende away game moja moja. Sisi tunatoboa nusu, afu naomba nao Mungu.
Urahisi sana. Bwana neno la mwisho Habibu Othman.
Nasemaje? Mimi niwape shukrani kwanza wanangu wote, mashabiki wenzangu wa Simba ambao leo walijitokeza kutoka mikoani, kutoka sehemu karibu, kutoka Dar es Salaam, kwamba tuambie ushindi wa goli 7 umeshinikizwa na wao mashabiki. Pasina mashabiki hakuna ushindi ule.
Wachezaji wenyewe wakiona vibe letu wanaliogopa na wanalitendea haki. Kwa hiyo nimwambie mwana Simba aliyefunga safari, alotumia kiingilio kwa tiketi na gharama zake zote hajapoteza. Ajue yeye gharama zake ndo zimesababisha ushindi huu wa leo. Kila mwana Simba popote alipo amwagilie moyo, amshukuru Mwenyezi Mungu, afurahi sana. Kesho amke saa 6, maana kuna kibweka kinatokea kwa Mkapa. Niwaambiaje? Kesho Mazembe anacheza. Alafu Bamako ndo mfu katika kundi lao.
Kundi lao.
Kwa hiyo Mazembe sio mchovu sana. Mimi na imani kesho wanashinda. Wanangu wote ambao wanapenda kubeti niwaambie tu kwamba wasiogope away. Kesho Mazembe anashinda. Wasiamini nyumbani, anything can happen kwa Mkapa. Si dimba letu, wengine wanatembelea nyota tu. Tuliwaambia tulifungwa goli 3 na Raja Casablanca, wao walimfunga Mazembe goli 3. Leo sisi tumeshinda 7. Waambie wakijichanganya wanakula 5. Mimi niko nimekaa hapa.
Kwa unasi?
Nasemaje? Sisi tulishinda goli 3. Wakatembelea upepo wetu wakashinda 3-1. Leo sisi tumeshinda 7.
Na wao washinde 7.
Sasa kama si wanajuaga sisi tukishinda wao wanafungwa. Sasa sisi tukifungwa wao watafanya nini? Sisi tukifungwa wao wanashinda. Sisi leo tumeshinda. Alafu goli 7. Kuna mtu anakufa 5 kesho. Alafu yule Mwarabu mwenyewe ambie akishinda sisi namsindikiza.
Mnampeleka?
Oya, hapo airport. Skoti kubwa.
Shukrani.
Alafu Yanga kama anajiweza akatoboe Lubumbashi.
Akashinde kule ugenini.
Niko nimekaa hapa.
Shukrani sana.